Mungu jitokeze kwa namna yote. Mtu akiongoza serikali awe yote ambaye anashiriki kwa namna yoyote katika uharibifu, kiongozi wa serikali awaye yoyote ambaye anashiriki katika uharibifu, anayeshiriki katika hila yoyote, anayeshiriki katika ubatilifu wa namna yoyote, anayeshiriki katika uonevu, anayeshiriki katika kunyanyasa na kunyanyapaa, mtu yoyote atendaye kwa haki, mtu yoyote atendaye mema, anayeshiriki kwa namna yoyote, Mungu kwa mkono wako ukaonekane juu ya maisha yake, ukapiga tumbo lake, ukapiga macho yake, ukapiga familia yake, ukapiga maisha yake katika namna yote, kwa sababu Mungu ni Mungu mtetezi wetu, ni Mungu atuteteaye sisi, ni Mungu ambaye yeye sasa tusilipize kisasi, lakini ni Mungu wa kisasi, ni Mungu ambaye sasa sisi tumuombe yeye, na kama yeye akapatilize mabaya adui zetu. Haleluya! Mtu wa Mungu mahali popote ulipo duniani, na Mungu kwa namna yote amekupa neema ya kuweza kusikiliza klipu hii kwa wakati huu. Basi siku ya leo niko na title ambayo inasema, je, kwenye nchi ya Tanzania kumeanza kuingia na namna yoyote ya udikteta? Kumeanza kuingia na namna za udikteta, kwa sababu tunaona watu ambao ni wema wananyanyaswa, tunaona watu ambao ni wema wanaishi kwa mashaka, tunaona watu ambao ni wema wanaishi kwa kutokuwa na uhakika juu ya maisha yao, juu ya usalama wao. Na watu ambao wanafanya fujo, watu wanaofanya vitu vya ovyo, watu wanaofanya vituko, watu wanaofanya vitu visivyofaa, watu wanaofanya vitu vibaya, wanaibia watu, wanatapeli watu, wanaambia watu njoo tuwaombee, alafu wanaanza kutoa ushuhuda wa uongo kwamba tumenunua Land Cruiser kwa shilingi 900,000. Sasa hivi kweli sijaona, kwa sababu kuna watu, mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ambaye ni baba yangu mimi wa kiroho, ambaye amenisaidia mimi kutoka kwenye yale mawazo mabaya ya kujichua, amenisaidia mimi kutoka kwenye mawazo mabaya ya zinaa, sababu tunaongea sana kwenye habari za kujichua, kwa sababu kujichua kuko karibu sana na ushoga, au kujichua kuko karibu sana na kujiingiza kwenye tabia za usagaji, kwa sababu unakuwa uko radhi kwenda kuzini na kitu chochote. Lakini tunaongea vitu kama hivi ili tuweze kujua kwamba hivi kuna namna yoyote ya udikteta umeanza kuingia, kwa sababu unaona watu ambao ni wema maisha yao yamekuwa mashaka, wanasumbuliwa mahakamani mara nyingi, wanasumbulia uhakika wa maisha yao na uhakika usalama wa familia zao umepungua sana, na hata wengine wamepoteza watoto wao. Lakini watu ambao wanafanya vitu vya ovyo, wakina Zumaridi wanaongea kwamba kina Kanumba, wakina Sajuki wako ndani, mtu ameshakufa anakuja ndani tena? Ni vituko fulani ambavyo vinakuwa vinaendelea. Lakini watu kama hao ndio ambao wanapongezwa, viongozi wa serikali waenda wanazindua majengo yao, wanazindua hoteli zao. Hao watu wanakuwa wanapongezwa. Lakini watu ambao wanasaidia wavuta bangi, wanasaidia watu ambao tulikuwa tumesumbuliwa, tumeteswa na kushindwa na juu ya mawazo ya zinaa, tutatokeje hapo? Lakini kwa elimu, kwa ufafanuzi na kwa maelekezo na usimamizi ambao wanaotoa wenyewe, tumeweza kutoka na kupiga hatua hapo. Watu ambao kwenye jamii zao walikuwa wamekatiwa tamaa juu ya maisha yao, kwamba maisha yao yameshaharibika, wazazi wao wamekata tamaa, ndugu zao wamekata tamaa, jamii na ujumla wa watu wote wanaowazunguka pale walikuwa wamekata tamaa. Lakini leo hii kwa maelekezo, kwa moyo wake alionao, wanajenga nyumba na kuwapa watu wengine wakae. Lakini wale watu ambao wanachukua vitu kwa watu na kujimilikisha wao na kujenga magorofa, ndio watu ambao serikali inawapa ofa, ndio watu ambao serikali ina kuzindua magorofa yao, ina kuzindua hoteli zao. Lakini watu ambao wenyewe wachungaji wanatimiza maandiko kwamba mchungaji na awe radhi kufa kwa ajili ya kondoo, anajenga nyumba zake, anachukua mali zake, anatununulia sisi wengine vifaa vya kazi, anatupatia vifaa vya kazi, anatununulia mashine. Lakini mwisho wa siku mtu kama huyu ambaye yeye ndo anachukua gharama zake, anachukua gharama zake, anawasaidia watu wengine ili wasimame na Mungu, wasiende kutenda uovu, wasiende kuibia watu, wasiende kuzini na mabinti wa watu, wasiende kuzini na wanafunzi. Mwisho wa siku sisi watu ambao tumesaidiwa, tumetoka katika vifungo kama hivyo, ndio mchungaji wetu ambaye anakuja kusumbuliwa mahakamani, mtoto wake anafariki kwa namna ambazo ni za kupangwa tu na mtu. Sasa aisee, serikali kwa namna yoyote ambapo tutakuwa mnaisikia clip hii mahali popote ulipo, basi tunajua mtu aeleze tu ukweli kwamba kuna namna gani ambayo inaendelea, kwa sababu haiwezekani watu ambao waenda wamewakanyagisha watu mafuta na watu 20 walikufa, watu sijajua kama ni 20, sijajua ni watu kama 20 wamefariki kwenye ule uwanja kule Arusha, sijui Moshi alipoenda Mwamposa. Watu wamefariki kule, wamekufa na hamna mashtaka yoyote, hamna kesi yoyote. Lakini mtu ambaye ameokoa vifo, yani watu ambao tulikuwa tumejikatia tamaa, tulikuwa lazima tufe tukutane na chochote ili tu tupotee kwenye dunia, sababu tumeona kwamba tamaa na zinaa imetupelekesha kwa muda mrefu. Lakini Mwisho wa siku watu ambao walikuwa wamekatiwa tamaa, wamepangwa wafe, wachomwe sindano za kufa hata na mapolisi. Watu ambao walikuwa wamesumbua sana kule polisi, walikuwa wanakuita polisi kwamba ni disco. Yaani wamesumbua, wamekaa sentro, wamekaa gerezani, lakini serikali iliwashindwa, jamii iliwashindwa, wazazi wao waliwashindwa, lakini yeye Mbarikiwa Mwakipesile kwa ule moyo wake alionao aliamua kuriski maisha yake na vitu vyake, akaamua kuenda kuwasaidia watu kama hao na kuelekeza juu ya habari ya neno la Mungu. Kwa sababu sisi tunapoongelea neno la Mungu, tunaongelea vitu kutenda vitu vizuri. Tunapoongelea neno la Mungu, tunaongelea vitu bila kumuumiza mwingine. Yaani tunaongelea kama utafanya biashara, ufanye biashara bila kumuumiza mtu mwingine awaye yoyote. Lakini watu ambao wanaendesha makanisa kwa kuwaumiza watu wengine wazi wazi na kufanya ramli chonganishi makanisani kwamba wewe umerogwa. Unajua aliyekuroga ni bibi yako, yule jirani yako ndo mbaya wako. Sasa hizo ni ramli chonganishi ambazo mtu akitoka hapo lazima ataenda kuwa na visa na ule jirani, lazima ataenda kuwa na visa na ule bibi yake na ndugu yake na shangazi yake. Lakini mtu ambaye anatupa maarifa juu ya kazi kwamba kufanya kazi, fanya kazi kwa haki, asiwepo mtu mwingine yoyote ambaye utamuumiza. Kama utaenda utauza kitu, kama utaenda utafanya biashara yoyote, utaenda kufanya kazi serikalini kwenye kampuni ya mtu binafsi, basi ukifanya kazi pale usishiriki kwenye namna yoyote ya uhujumu. Lakini watu ambao wanashiriki kwenye upigaji, wanashiriki kwenye vitu vingi vya wizi, ndio watu ambao wanaishi kwa raha, wanaishi kwa matanuzi hapa mjini. Lakini watu ambao wanaishi kwa kuwasaidia watu wengine, maisha yao yamekuwa maisha ya mashaka sana. Lakini katika namna yote, pamoja na hayo, kukaa kimya kama nyie mnatuumiza kwa sababu ni wakubwa, nao huo ni unyumbu. Yaani nao huo ni unyumbu kwamba sisi tuendelee kumwomba Mungu. Mungu huwa anatupa maarifa. Maarifa aliyotupa sisi ni kuongea. Mungu, kumcha Bwana ni mwanzo wa maarifa. Maarifa aliyotupa Mungu sasa hizi ni kuongea. Sababu huo ni unyumbu, haiwezekani hata kama ni mkubwa wewe ukinikanyaga nisilalamike kwamba unanikanyaga. Nikilalamika unasema nina jeuri. Hata kama wewe ni mkubwa tunakwambia hapana, wewe ni mkubwa ndio, lakini hapo unachofanya unatuumiza. Unatuumiza ndio, unatuumiza ndio. Kwa sababu kama ni watu ni wema, wanasaidia watu. Tumetoka sisi kwenye janga la kujichua, la kujizini. Tumetoka sisi kwenye mawazo ya kushinda unawaza wanawake, unaangalia picha chafu kwenye mitandao. Tumetoka huko. Lakini leo hii ndipo mchungaji wetu anakuja kusumbuliwa, anakuja kuishi kwa mashaka. Kesho yake na kesho kutwa yake inakuwa haina uhakika. Baadaye yake inakuwa sio baadaye ya uhakika. Lakini watu ambao wanaishi kwa matanuzi, wanaumiza watu, wanaibia watu kwamba leteni hela tutaombea za kuja nyingi, wakati ni uongo. Hao ndio watu ambao nyie serikali mnaenda mnazindua na majengo yao. Lakini watu ambao wanajitoa mali zao, wanawasaidia watu wengine wasiojiweza, na hata maisha yao wanaanza kuyaweza watu hao na kujisimamia na wenyewe watu hao waliosaidiwa, tunajua tunawasaidia na wengine. Lakini hao ndio ambao viongozi wetu wanaotusaidia hao, kesho yao na usalama wa familia zao unapungua, unapotea, na hata wengine kupoteza na watoto zao. Lakini watu ambao wanaishi kwa matanuzi, wanaishi kwa kuwatesa na kuwanyanyasa watu, kuwaibia watu wazi wazi, na kabisa ni kitu ambacho unaona ni utapeli. Na nyie serikali hamuingilii kati, lakini unajua kuingilia kati kwa mtu ambaye anatetea utu, anatetea haki. Ni kweli kabisa, hata mnasema kwamba ni jeuri, mtasema kwamba asikilize, hawezi kusikiliza kwa sababu hivyo mnavyotaka wasikilize wenyewe mnakuwa mnatuumiza. Mnapotuwekea matozo mengi mnatuumiza. Mnapotuwekea vitu vingi ambavyo vinatubana, si watu wenye haki, mnataka mpaka tutoe rushwa. Sisi hatuwezi kutoa rushwa. Mnataka mpaka tujiongeze, sisi hatuwezi kujiongeza zaidi ya hivi tunavyoishi. Wekeni kodi za haki, wekeni kodi ambazo ziko fair, ambazo kila mtu anaweza kalipa. Wekeni, fanya vitu ambavyo kila mtu anaweza kafanya bila kumuumiza mwingine. Sio kwa sababu nyie mnatumia hela za walipa kodi kujaza mafuta kwenye magari yenu, ndipo sisi mje mtuwekee matozo ili tuje tuwachangie kwenye hela za mafuta. Na sisi wenyewe hali ni ngumu, na sisi wenyewe mafuta huko yamepanda bei, nauli zimepanda bei, mchele umepanda bei, wakati sisi ndo tunazalisha Tanzania hapa. Lakini katika hali yoyote ni kwamba kukaa kimya ni unyumbu. Kukaa kimya napo tutakufa vibaya. Tukiongea napo tunaweza tukakufa, lakini tutakufa wakati tunapiga kelele na watu wengine watajua kwamba tulikufa wakati tunajitetea. Yaani kufa wakati umekaa kimya, mtu anakuchinja kwa sababu ni mkubwa, unaogopa atakuchinja kwa sababu ameshaanza kukuchinja. Yaani hata tukiendelea kuishi hivi tutakufa. Yaani tukiendelea kuishi kwenye yale maisha ya zinaa, wangekuja wangetuchoma visu watu wenye wake zao, wangekuja wangetuchoma visu watu wenye watoto zao ambao tungezini nao na kuharibia maisha yao, wangetuchoma visu napo tungekufa. Lakini pamoja na kuishi maisha ya haki, tunaongea kwamba nyie mnatuumiza, mnatukandamiza, kwa sababu watu ambao wanaishi kwa haki ndio watu ambao mnawasumbua. Watu ambao wanaishi tena mnawasumbua wazi wazi kabisa, na kuwapeleka kwenye ruti za mahakamani nyingi na kupoteza hata hali wengine kupoteza hata watoto zao.
Lakini watu ambao wanahisi wanaibia watu macho makavu, tena na television zinarusha na YouTube channel zinarusha, na nyie mnaona shuhuda za uongo, mnaona watu wanavyofanya vituko kwamba leteni nywele, leteni nguo za ndani, njoo mkanyage mafuta. Ni uongo na ni utapeli, mnauona waziwazi kwamba watu leteni sadaka tutawaombea za kuja nyingi, wakati ni uongo na ni utapeli, na nyie mnaona waziwazi. Lakini watu pia wengine mnaona waziwazi, tunatoa shuhuda ya kwamba tumesaidika, tumetoka kwenye mawazo ya kujichua, tumetoka kwenye mawazo ya zinaa. Wengine ndugu zetu hapa tulionao wametoka kwenye mabangi, wametoka kwenye wizi, wametoka kwenye umalaya, wametoka kwenye ukahaba, wametoka kwenye wizi wa kuiba mali za umma. Lakini leo hii tumekuwa watu wema, tunawasaidia watu wengine, tunafanya vitu vingine vya maana kwenye jamii. Sisi ndio watu ambao tunasumbuliwa, ndio watu ambao tunanyanyaswa, ndio watu ambao hata maisha yetu kesho haina uhakika. Jela na mateso na mahangaiko na kuonewa na vifungo viko karibu. Lakini watu ambao wanafanya wizi waziwazi, hao ndio watu ambao mnashika mkono, mnazindua na majengo yao. Lakini watu ambao tumesaidika, tumesaidiwa na mchungaji wetu, hata kanisa letu mnagoma kulisajili. Pamoja na hayo, tunajua tukiongea tutakufa, lakini hata hivyo tukiendelea kukaa kimya napo tutakufa, kwa sababu kukaa kwenye mazingira ya zinaa napo tulikuwa tumeshakufa. Nataka nisome kitabu hiki cha Maombolezo ya Yeremia, ile sura ya 5, na ndaanzia mstari wa kwanza. Mpaka hapo nishamaliza kuongea, lakini nataka tu nikazie mimi mpaka hapo nimemaliza kuongea, lakini nataka tu nikazie. Wewe utakayeendelea kusikiliza clip hii uone kabisa kama maneno haya ni ya kweli, sababu tuko kwenye nchi yetu na tunauziwa, yaani vitu vinavyoendelea ni vitu fulani vya ovyo sana, vitu fulani ambavyo vinaumiza. Naanzia Maombolezo 5 mstari wa kwanza hadi ule mstari nitakapoishia. Anasema, E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni, na nyumba zetu kuwa mali za makafiri. Tumekuwa yatima waliofiwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane. Tumekunywa maji yetu kwa fedha, tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa. Kuni zetu twauziwa. Watufuatiao wa juu ya shingo zetu. Tumechoka tusipate raha. Tumewapa hao wa Misri mkono na washughuli nao, ili tushibe chakula. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Watumwa watutawala, hakuna mtu wa kuokoka na mikono yao. Watumwa watutawala, hakuna mtu wa kuokoka na mikono yao. Twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu. Twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu, kwa sababu ya upanga wa nyikani. Ngozi yetu ni nyeusi kama tanuu, kwa sababu ya hali ya njaa ituteketezayo. Huwatia jeuri wanawake, huwatia jeuri wanawake katika Sayuni na mabikira katika mji wa Yuda. Wakuu hutungukiwa kwa mikono yao, na nyuso za wazee hazipewi heshima. Vijana wamekuwa mawe ya kusagia, na watoto hujikwaa juu, na watoto hujikwaa chini ya kuni. Sasa haya ni maelezo kadhaa ambayo Yeremia alikuwa akiyaomba, lakini pamoja na hayo yeye alishia kuyaomba tu, lakini sisi pamoja na kuyaomba kwa Mungu kwamba Mungu jitokeze kwa namna yote, mtu wa kiongozi wa serikali awe yote ambaye anashiriki kwa namna yoyote katika uharibifu, kiongozi wa serikali awaye yoyote ambaye anashiriki katika uharibifu, anayeshiriki katika hila yoyote, anayeshiriki katika ubatilifu wa namna yoyote, anayeshiriki katika uonevu, anayeshiriki katika kunyanyasa na kunyanyapaa, mtu yoyote atendaye kwa haki, mtu yoyote atendaye mema, anayeshiriki kwa namna yoyote, Mungu kwa mkono wako ukaonekane juu ya maisha yake, ukapiga tumbo lake, ukapiga macho yake, ukapiga familia yake, ukapiga maisha yake katika namna yoyote, kwa sababu Mungu ni Mungu mtetezi wetu, ni Mungu atuteteaye sisi, ni Mungu ambaye yeye sasa tusilipize kisasi, lakini ni Mungu wa kisasi, ni Mungu ambaye sasa sisi tumuombe yeye, na kama yeye akapatilize mabaya adui zetu, akapatilize mabaya adui zetu, kwa sababu adui zetu wamekuwa wakicheka na kudhihaki mbele zake yeye, na sisi tunajaribu kuongea kwamba adui zetu Sio kama ni maadui kivile, lakini nyie mnatufanya kwamba sisi ni watu ambao ni waovu, lakini sisi hatutendi maovu yoyote. Tunatenda kwa haki, lakini ule kutenda kwa haki tusipojiongeza kuwapa rushwa, ndipo ambapo hata kanisa letu linasumbuliwa kusajiliwa. Sababu wewe sema mhasibu mchungaji, mhasibu huyo hapa, mhasibu wa msajili huyo hapa, jiongeze, ongea naye vizuri. Sasa sisi hatuwezi tukaongea naye vizuri zaidi ya vile tumeshaongea naye, kwamba sisi kanisa letu hatuwezi tukasajili kanisa ambalo mtu akitaka kuondoka mikononi mwetu kwamba tutanyang'anya mali zake ambazo ametafuta, amekalisha familia yake kwa njaa muda mwingi ajenge kanisa, sisi tukalichukua kana tujajenga. Pana, huo ni uongo na ni kitu ambacho sio kibiblia na ni kitu ambacho ni akifuati Biblia. Kwetu sisi ni dhambi. Na kwamba mchungaji au kiongozi wa kanisa atakuwa anachaguliwa, na huo ni uongo na ni sio Biblia. Kwa ni vitu ambavyo sisi hatuwezi tukavifuata. Mtupige tukifa, mkitutesa, mkituteka, mkitupoteza, pamoja na hayo lakini bado sisi kuendelea kukaa kimya utakuwa ni unyumbu, kwa sababu justice is coming in Tanzania. Mtoto wa simba ni simba, mtoto wa simba sio linyumbu ambalo wengine wanateseka, wenzake wanakufa, lenyewe litakuwa limekaa kimya. Mtoto wa simba ni simba, mtoto wa simba sio linyumbu. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Amen.